Dube hajatendea haki na tatizo hili makocha wetu na washangaa kuendelea kumwamini Dube wakati ni mchezaji ambaye ana nafasi ndogo sana ya kufunga goli. Na Dube ameonyesha udhaifu, amepewa pasi nyingi sana na akina Aziz Ki, lakini uwezo wake wa kufunga kwa kweli upo chini. Na huyu kocha kama ataendelea hivi nadhani hatakuwa na muda mrefu katika klabu ya Yanga. Kwa sababu leo Yanga nyuma wamecheza vizuri, fullback zetu zote, walinzi wetu wakati wamecheza vizuri, Mudathiri wamecheza vizuri. Na tumemshangaa huyu kocha kumtoa Duke Abuya pale wakati anajua Aucho hayupo. Matokeo yake kabisa Mudathiri arudi nyuma. Naona Chama alivyoingia pale ameingia vizuri, lakini Dube alitakiwa atoke pale, kama anaingia Musonda, wacheze Musonda na Mzize. Matokeo yake kama umeyaona, baada ya kumtoa Duke Abuya na wakati anajua Aucho hayupo. Kwa hiyo tumeshambuliwa, na mimi wala siwalaumu mabeki wala wachezaji wa katikati, lakini nani sababu alioifanya huyu kocha wetu ametuumiza sana sisi. Na mtu kuwa siku yake, hata kama ni siku yake, sio kwa sababu anacheza vibaya, alipaswa aondolewe mapema, na itakiwa tu kipindi cha pili pale Mzize aingie na Musonda aingie. Na wewe mwenyewe umeona zile hesabu alizozifanya. Chama amecheza vizuri pale, lakini pale Duke Abuya alikuwa ni muhimili ambaye alikuwa anasaidiana na Mudathir. Pale ilitakiwa pale mbele Dube atoke. Hata ingewezekana hata Aziz Ki angetoka pale.